Karibu Mheshimiwa Lema.
Asante. Iko hivi, mimi sio nabii, ila ukweli ni mbegu kama ambavyo uovu ni mbegu. Mimi nimejifunza kuogopa hata kuwaza vibaya juu ya mtu, kwa sababu naogopa sana kwamba kila kitu kina malipo biblically na kwenye maisha ya kawaida to the law of attraction. Sasa unavyomwambia mtu ukinywa pombe, ukalewa, ukaendesha gari, ukapita highway, utapata ajali, akaifanya shingo kuwa ngumu, akanywa pombe, akalewa, akaendesha gari, akapata ajali, ukumtolea unabii. Kimsingi tuna nchi ambayo imepuuza haki na ukweli kwa kiwango cha juu. Ndo sababu watu wametarajia kuishi kwa nabii na jumbe, lakini ukweli ni kwamba ukiwa na society ambayo ina believe kwenye truth, ukiwa na society ambayo ina believe katika haki, ukimwambia mtu mbaya acha, na mimi ni Mkristo, Biblia inasema ukimwambia mtu mbaya acha na akashupaza shingo yake ataangamia. Na mimi na uhakika, kwa mfano, bado watu wengi sana watapatwa na mambo mabaya. Ninafahamu spika naye muda wake ni wa kuhesabu tu, kwa sababu ameuzi, amekwaza, amekera, ametesa, amekuwa sehemu ya mateso ya Watanzania. Sasa ukisema mambo kama haya na ukaisema kwa imani na kwa confidence, utapata ulichokinena. Kwa hiyo ndugu yangu Alfred, ni kwamba unaona, unaonya, na kwa bahati mbaya Sabaya sio mara ya kwanza mimi kumuonya. Mlisikia tu ile ya simu ambayo ilikuwa ile alipitiliza, sababu alikuwa anataka kumfanyia kitu kibaya sana James Mbowe. Sabaya alishawahi kutaka kuchoma nyumba yangu moto. Nikampigia Siro, nikampigia na mkurugenzi wa usalama, nikamwambia kuna mission inaendelea Kilimanjaro. Nikamwambia waambie aache. Aambia aache. Nikasema hii inaweza nikashindwa kuvumilia, nikajikuta nimeingia kwenye revenge, na nikiingia kwenye revenge it's gonna be so bad. Na kesho yake nilimtafuta mwenyewe nikamwambia stop that shit, don't try. Nikamwambia don't try, don't try, utaamini. Sasa baadaye ameumiza sana watu, ametesa sana watu. Makonda huyu nilishawahi kumwambia, Nyanda alikuwa rasio Arusha, Nyanda aliniplaniaga kitu kibaya sana, nikampigia simu nikamwambia ufike Disemba wewe, ufike Disemba wewe, utafika Disemba kabla hujatimiza hiyo mission yako. Nyanda aliparalyze na akawa blind. Jaji alinihukumu kesi. Sasa sio kipaji, ila naamini katika truth na nikiamini naiamini kweli kweli. Jaji alinivua ubunge, nilimwambia mimi hadharani, nikamwambia bwana wewe jaji hutahukumu kesi nyingine ya ubunge kumnyang'anya mtu wa kumuonea tu. Na kipindi nikakutana na Ridhiwani mimi Serena, nikamwambia bwana, mwambie baba yako asiingilie kesi yangu mahakama rufaa. Yaani akiingilia kesi yangu, ni confidence ya wema katika kumwamini Mungu inanifanya nikitamka jambo naliamini, na nikitamka kweli naliamini. Sasa wakati mwingine unaweza usione kwa sababu natamka nikiwa nimevaa jinsi, natamka nikiwa nimevaa combat, unaweza usielewe, lakini haina special talents. Haina special talents, ila ina ukiamini katika kweli, moyo wako ukaamini katika kweli, ukatamka kwa imani, litakuwa. Hata wewe Alfred ukinichezea hapa na kutamkia sasa hivi hapa inakuwa issue. Kwa hiyo humu ndani vile vile madereka tuchukuliane poa. Asante sana.
Asante bwana Lema, usiwatishe bwana, utawaumiza watu bwana Lema.
No, siwatishi. Nachosema tu ni kwamba yani conclusion ni kwamba
Of course I'm joking.
yeah, Simon angalia, naona conclusion ni kwamba, yani conclusion ni kwamba, na conclusion ni kwamba ubaya ni mbegu, wema ni mbegu, alafu vyote vinaota. Chagua kupanda kimojawapo. Kwa mfano labda niseme hivi, kwa mfano hii kukimbia kimbia imedisturb sana, imedisturb sana mimi.
Kwamba nimedisturb familia, kwamba you see now, you see your career na bado unaendelea, unakuja huku kila saa unakesha club house, unakesha Twitter zako, unakesha wapi, bla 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 bla, when are you going? Wanaogopa. Lakini mimi unawatia moyo kwamba bana, as long as tuna pursue righteousness, tunaongea mambo ambayo yataleta ahueni kwa wengine, hii suffering inaweza ikawa temporary kwetu, lakini baadaye in the future ikawa na benefit kwa our grandchildren, wakapata benefit ya blessing kwa sababu ya commitment na endurance ambazo wazazi wao walipitia. Mimi naamini katika wema kwamba wema ni mbegu na ubaya ni mbegu, na mtu yoyote anayefanya ubaya. Mimi Makonda nilimwambia tukiwa the Salt Restaurant, nilimwambia wewe una miaka 5, niambia una miaka 5 utakuwa kwenye power wewe, be nice, be nice. Tulikuwa tunakula hapa, niko nikamwambia kuwa mwema, na akaniambia vitu vingine hapa nikivisema hapa ni very hard. Akaniambia mwenyewe, nikamwambia be nice. Sasa kama kuna mtu ambaye anaamini mimi nilimwambia maneno zaidi, nikamwambia be nice, una miaka 5 wewe utakuwa kwenye power hii. Utakuwa kwenye hii power, acha kuonea watu. Kipindi kile amemsema mwenyekiti kwamba ni drugs cartel. Sasa ukweli una nguvu, ukweli una nguvu, ukweli unaishi, ukweli unaishi kabisa. It's a matter of time tu. Yaani mimi kwa mfano ninavyoona anampata Polepole, naona kabisa itawapata na sisi. Yaani hao sehemu walioko madarakani. Wewe angalia, fanya mfano tu hivi. Hebu angalia kati ya, mtazame Polepole wa miaka 5 iliyopita na Bashiru. Nenda kafanya reflection na statement zao. Angalia Polepole alikuwa akija Arusha anavyotembea na motorcade. Angalia ile power aliyokuwa ameibeba. Angalia wale vijana wote wa kipindi cha Magufuli, wakina Sabaya, wakina Happy, wakina ule RC wa Mbeya. Angalia zile ego, angalia ile arrogance ile. Angalia watu walivyokuwa wababe, walivyokuwa katili, walivyokuwa nini. Hakuna miaka 5 wale watu leo wanasafa. Sasa na walioko sasa hivi wanafikiri wao ndio wanaoadibisha hao. Actually kimsingi wale hao walioko sasa hivi hawaadabishi hao. Au wale wanaadabishwa na matendo yao. Karma is working there. Sasa na hao walioko sasa hivi matendo wanayofanya sasa hivi, na wao bila kujua na bila kufikiria watajikuta na wao wanaingia kwenye suffering kama kina Polepole nao. Actually kwa mtu ambaye anaweza kawa wa kabila yao, dini yao na ndugu yao kabisa kabisa, yani watajikuta wanaingia kwenye hiyo suffering kabisa kabisa. Sasa kwa hiyo ni muhimu tu kuamini katika wema na kuusema wema na kuupashu wema. Ni bora kupata mateso pamoja na wema kuliko kupata heri pamoja na dhulma. Yaani ni bora upate mateso, ni bora upate mateso pamoja na wema kuliko upate heri pamoja na dhulma, kwa sababu payback huwa ni ngumu sana. Wewe mwangalie Polepole leo amekuwa kama Polepole amekuwa kama kichaa kabisa. Amekuwa kama kichaa kabisa ukimuona. Na hata hao walioko sasa unaona wanazuia tume huru ya uchaguzi, wanazuia katiba mpya, wanazuia nini, wanafikiri wanazuia for their benefit. As long as hilo tendo ni baya, actually anaweza akaja rais. Anaweza akaja rais, mtoto Mama Samia anaweza akaacha successor wake kuwa mtoto wake. Alafu ukashangaa mtoto anamfunga mama yake. I say kuna cycle, kuna a very serious cycle kati ya ubaya na wema inaendelea, huwa ina move in the world. Sasa haya mambo ni mambo deep sana kuiamini, inatakiwa uwe reader na uwe unafanya digestion ya mambo kadhaa. Japokuwa hayatuzuii sisi kuendelea na wajibu wetu wa kutokumwachia Mungu mikono yetu, ya kutokumwachia Mungu kinywa chetu, ya kutokumwachia Mungu mguu yetu. Kuna kazi ambazo zinafanywa na situation ya zinafanywa kwenye spiritual world, na kuna kazi ambayo na wajibu ambao tunataka tufanye sisi. Kwa mfano hapa Madareka sio Mtume Muhammad, Madareka sio Kristo, Imelda sio Baba Mwita sio, lakini sisi tunabeba wajibu wema wa kutenda mambo mema. Kwa brother nani Alfred bana, mimi I'm not a prophet, lakini ninaamini sana kwenye ukweli, na I've seen that live in my life. Nimeona ikiwa ikiishi kwenye maisha yangu big time. Hii unamwona tu Sabaya, unamwona nani, lakini mimi I have testimony of my enemies kabisa. Na testimony kubwa sana ya watu ambao nimewaambia na wengine wanajuaga moja moja, bana, stop this. Na I believe it strongly kwamba ukiendelea na ubaya utalipa, utalipa, utalipa tu. Kwa hiyo bwana Alfred, na wewe ukiendelea kupanda ubaya utavuna ubaya, lakini ni heri mateso yanayopatikana kwa sababu ya kupigania haki kuliko heri inayopatikana kwa sababu ya dhuluma. Asante.